Masanja Television, we do gospel.
Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Masanja Television, langu jina naitwa Travi Johnson na leo nakuletea exclusive interview na Prophet Mgawa Pesa. Shalom shalom Prophet.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nimefurahi sana kuona.
Hongera sana. Labda tuanze kwanza kwenye miwani. Tumeona Instagram miwani ya dola 700 ndio hii au?
Vitu sasa vinaonekana sasa. Lakini mimi binafsi sitaki kujisifia kwa watu. Siwezi kutoa dola 700 nikanunua miwani. Nimepewa tu zawadi. Lakini pia huwezi uza zawadi. Biblia inasema Yesu alipopewa yale marashi, kuna watu wakasema ni bora uyauze alafu uwape masikini. Kwa sasa Yesu akasema no, masikini mnao siku zote. Lakini mimi hamtakuwa na mimi siku zote. Na ukisoma Wakorintho anasema hivi, Yesu alikuwa masikini ili sisi tuwe matajiri, lakini umasikini wa Yesu imaanisha alikuwa anaishi maisha rafu. Yesu alikuwa anatumia marashi ambayo yamekalkuletiwa sasa hivi ni billions of money. Kwa kipindi kile thamani yake. Yesu amelala bustani ilikuwa na thamani sana. Mtu alikuwa hawezi kulala ile bustani, ilikuwa inaitwa Gethsemane. Yesu alikuwa anaishi maisha ndio maana alikuwa hadi na wahasibu. Yesu alikuwa hachukui mtu ovyo ovyo kufanya naye huduma. Yesu alikuwa anahakikisha huyu ni mvuvi. Yesu alikuwa anahakikisha kwamba huyu ni mtoza ushuru, huyu ni seremala na Yesu alikuwa anakutana na matajiri, wanafanya discussion about the ministry, kwa sababu kuna sehemu alikutana na mtu akamwambia nifanye nini ili urithi ufalme wa Mungu? Yesu akamwambia uza mali zako zote kisha wape masikini alafu unifuate. Wakati Biblia hiyo inasema kuna mtu alimuomba Yesu kumfuata. Alikuwa anaitwa huyo alikuwa anasema mimi ni jeshi maana na mapepo mengi. Alimwambia kwamba nitakufuata popote unapoenda. Yesu akamwambia no, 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 usinifuate. Wewe nenda kaambia ndugu zako habari ya mambo yote ambayo yamefanyika. Lakini yule tajiri Yesu akamwambia uza mali zako zote kisha unifuate. Kwa hiyo ni maisha fulani Mungu alikuwa anapenda kumheshimisha mtumishi. Yesu alifika sehemu akaona Yerusalemu ile kule, na alikuwa anatembea kwa miguu tu. Alikuwa very humble, alikuwa ananyenyekea. Lakini alipoona anaenda Yerusalemu kule, akaona watu ile asinichukulie poa, akasema wewe hebu katafute punda na mwana punda. Yesu akaona kwa heshima yangu, kwa kipindi kile ukitembelea punda maana ndio unatembelea kama Range Rover, unatembea kama Discovery 4. Kama una connect kwanza jiconnectishe vizuri. Yesu akina akaona siwezi ingia ule mji hivi hivi. No, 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 no. Hii ni era kubwa sana kuingia hivi. Akachukua punda, alipopanda punda watu wakawa na mlaki. Na kipindi hicho ukipanda punda ni mtu una heshima sana. Kwa hiyo kwa maana nyingine unapokuwa mtumishi wa Mungu, kwanza kitendo cha kuvaa dola 700, wewe mwenyewe lazima uongee point na mimi. Sababu unajua kwanza hapa huyu jamaa ana njaa. Miwani yake ya dola 700. Lakini mimi binafsi naongea ukweli, sitaki kuwa mnafiki kwa mimi singenunua. Nitoe dola 700 ninunue miwani. Natoaga hela vibaya, lakini miwani hapana. Okay, yeah, kwa miwani ndio hii hapa, na kibiblia kabisa naruhusiwa kabisa kabisa kabisa. Unaona watumishi wa Mungu kina Naaman, ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 5, walipokuwa wanaenda kwa Nabii Elisha, Biblia inasema walibeba mavazi ya dhahabu. Walikuwa wanabeba manemane walipoenda kumuona Yesu. Kwa hiyo ni heshima kwa mtumishi wa Mungu kumpelekea kitu cha thamani. Tena mtu aliniletea hivi, nikamwambia naomba 100,000, akaniambia sina. Nikasema unanipa dola 700 afu una 100,000. Yaani maana yake alikuwa anaheshimisha kitu na sio fedha. Kuna muda mtumishi wa Mungu hutaki kumpa hela. Wewe angalia shida yake yote. Hana perfume, mpelekee perfume. Sio lazima ufanye kwa uwezo mkubwa sana. Unamwangalia mtumishi achane nywele kama mimi, mnunulie chanuo. Hicho kinatosha sana katika ufalme wa Mungu. Kuna nabii Elisha alikuwa afika sema naomba chakula tu kwa mama mjane. Kwa hiyo saa nyingine vinahitajika vitu na sio pesa. Pesa hizi leta upendo, vitu ndio vinaleta upendo. Mnunulie mtumishi wa Mungu wako, mnunulie t-shirt, mnunulie kiatu, mnunulie, unaona kabisa oh, eti ana sweat sana, nunua deodorant kwa mzungu. Sio wanasema wana sweat sana, nunua deodorant, mpelekee, mwambie baba take deodorant hii hapa. Shalom.
Shalom shalom. Umefunguka sana mtumishi, lakini hebu kwanza tuambie unaoa lini? Maanake tukicheki ma status yako, mara sijui mke wangu anakuja, mara hivi, mara umeonyeshwa, lakini bado hujatuweka wazi unaoa lini?
Mpaka note ndefu. Natania, listen, katika elimu ngumu kuliko zote duniani ni elimu ya ndoa. Kwa sababu elimu zingine zote mtu huwa anasoma baadaye anapewa cheti. Lakini elimu ya ndoa mtu anapewa kwanza cheti alafu ndo anaingia sasa kwenye elimu yenyewe. Ni elimu ambayo inahitaji akili nyingi sana na nguvu ya Mungu. Kuna kupambanua nani atakuwa mke wako, kwa sababu katika maisha yako tu ndio utakaa naye muda mwingi sana. Naposema mimi mke, ni swala inaweza kuwa dogo sana kwangu mimi, lakini ni swala kubwa kwa watu wengine, kwa sababu wataanza kumuita mama. Mtu kapona HIV anasali katika kanisa langu, maana yake anavyoona yule mke wangu anajua definitely yule anaongea na Mungu. Sasa wanawake wengi sasa hivi, sisemi wote, wengi wamekuwa kama yani Yaani ni ngumu sana, ni ngumu sana kumpata mtu ambaye anakuwa kweli na msimamo wa kimungu, na unapompata basi hata akitokea kesho basi nitamshikilia. Unakutana na mwanamke sawa, pesa ipo, kumtunza mwanamke ni jukumu la kila mwanaume, lakini wengi wanaweka sana kipaumbele, iko wengine kumpenda Mungu kiasi, wengine you see. Kwa maana nyingine inapokuja kwenye swala la mke, kwangu mimi ni swala zito sana na inatakiwa nitumie akili nyingi. Kuna sehemu moja Mungu alijipendekeza kwenye Biblia, akamfuata Adamu akamwekea msaidizi wa kufanana naye, lakini alipoona Adamu amekosea akamfuata Adamu akamwambia, hey Adam. Adam akasema, hey, ni huyu mwanamke, ni huyu mwanamke uliyenipa. Mungu akaona kumbe najipendekeza sana, akajipendekeza tena kwa Samsoni na Delila, akampatia Delila. Alipomfuata Samsoni, kwanza Samsoni kinyongo chote ni huyu mwanamke alinipa Mungu. Kwa unapokuja katika Agano Jipya, New Testament, Mungu ameweka, Yesu anasema nyinyi mmepewa ufahamu wa kupambanua mambo ya ufalme wa Mungu. Unapokuja kwenye swala la mke ni swala la akili nyingi. Hata Mungu sometimes anakaa pembeni, anataka mpendane kwanza kabla hajatoa kauli ya mwisho. Kwa watu wengi wanakurupuka, sijui nabii fulani kanitabiria nitaolewa na mtu fulani. Unajikuta yeye ampendi yule mtu, anaenda kwa sababu nabii kasema. Kwa hiyo kuna swala la mke lina challenge sana. Na pia natafuta mke mzuri, mwenye shape kubwa, mwenye tumbo dogo, mwenye sura nzuri, mwenye rangi. Kuna mtu mmoja anaweza akacomment vibaya akasema kwa nini mtumishi unasema hivyo? Mimi Biblia iko kichwani. Biblia inasema kabisa kuhusiana na mambo ya shape kabisa kabisa. Sitaki kumchukua dada wa watu alafu nikaanza kutamani pembeni.
Tupe lesson ya mstari sasa hiyo Biblia inaposema kuhusu shape.
Mimi Biblia nimeisoma yote bwana. Ngoja. Yaani nisikilize vizuri. Unajua vijana, mtu usioe tu mke. Mimi nakwambia nimesoma Biblia yote, nimekaa siku 100. Kuna sehemu kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Yakobo. Yakobo alijua sasa sije nikachukua demu wa mtu nikachezea. No, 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 no. Kuna swala la mke. Hebu ukisoma Mwanzo sura 29 unaona na mstari wa 16 Biblia inasema hivi, Labani alikuwa na binti wawili. Labani alikuwa, Mwanzo sura 29 unaandika na mstari wa 16, anzia hapo utaona kuna kuchagua mke lazima una akili timamu. Kama unapenda kibonge chagua kibonge. Haya, Labani alikuwa na binti wawili, jina la mkubwa ni Lea na jina la mdogo ni Raheli. Mstari wa 17, na Lea alikuwa na macho dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Biblia inasema hivyo. Sasa twende mstari wa 18. Yakobo akampenda Raheli. Yaani akaona huyu mmoja yuko hivi. Lakini Biblia inasema mstari wa 17, naye Lea alikuwa na macho dhaifu, lakini Raheli alikuwa mzuri wa umbo na mzuri wa uso. Mstari wa 18 inasema Yakobo akampenda Raheli.
Kwa Yakobo naye aliangalia shape.
Kutaka kuleta masia. Akasema nitakutumikia miaka 7 kumpata Raheli binti yako mdogo. Alimwambia baba mkwe, nitatumika hapa, nitakuwa nachunga kondoo bure miaka 7.
Miaka 7.
Mimi miaka miwili tu sijaoa, mnanikazia macho hivi.
Masanja Television, we do gospel.